Sherehe, lakini je, inakujenga au inakubomoa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sikukatazi kushirikiana na jirani zako, wala sikukatazi kushirikiana na ndugu zako, lakini lazima ujifunze kuchagua lililo jema katikati ya mema. Haleluya. Unapokuwa huwezi kujifunza kuchagua lililo jema katikati ya mema, ni rahisi sana madhabahu za giza kukutega. Amen. Ni rahisi sana shetani kukutega na kukurudisha nyuma, kukuletea mtindo wa maisha ambao kwa huo mtindo unamkosea Mungu, ambao kwa huo mtindo wanapata namna ya kukunasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Si kwa wote, ninakupa mfano huu kwangu mimi. Siku moja nilikuwa nimetoka nyumbani nikafika sehemu walikuwa wana kwenye meza za pweza zile jioni. Nafikiri nilikuwa napita, nikasikia njaa sana. Kaenda pale kwenye meza ya pweza, nikaanza kula. Pale kunakuwa na vitu kadha wa kadha. Kuna viazi, pweza, mchuzi wa pweza na nini. Wakati nakula, Roho Mtakatifu akaniambia, ukigusa tena hapa hutaweza kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia watu wanaokula vile njiani hawawezi kufunga. Akanipiga marufuku mwisho leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile vitu sio vibaya, ni vizuri, lakini je, ni vyote vijengavyo? Haleluya. Haleluya. Si vyote vijengavyo. Ni halali ndio, lakini si vyote vijengavyo. Ni halali ndio, lakini si vyote vifaavyo. Vinaweza kukusababishia kukamatwa na madhabahu za giza. Ni kweli wewe unahitaji ndoa, lakini je, ni halali kwako kuacha wokovu kwa sababu ya kuolewa na mtu wa imani tofauti na wewe? Ni salama kwako? Inawezekana ni halali kisheria, inawezekana wazazi wako wamekuruhusu, na inawezekana kidini ikakuruhusu, lakini je, ni salama kwako? Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoachana na imani, unapoachana na Kristo ili uende ukajiambatanishe maisha na mtu mwenye imani tofauti na wewe, maana yake kutakuwa na miungu miwili ndani ya nyumba. Kwa kichwa cha hiyo nyumba hatakuwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Panapoinuka kitu kingine kama Mungu ndani ya nyumba, Mungu anasikia wivu, na akisikia wivu anachokifanya anaondoka. Haleluya. Roho Mtakatifu akiingia kwa mtu huwa tunapata ishara. Mtu atanena kwa lugha, tutaona nguvu za Mungu, tunaona upako. Siku anaondoka huwa hakuna ishara yoyote. Ila baada ya muda unajishangaa matokeo yako tofauti na matarajio yako. Unaanza kujiuliza, Mungu bado yuko pamoja na mimi au ameniacha? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Biblia inasema vitu vyote ni halali, lakini je, ni vyote vifaavyo? Inapofika mahali katika maisha yako unashindwa kuchagua lililo jema katikati ya mema, unajiweka hatarini. Unachumbiwa. Mwanaume anasema siwezi kukuoa kabla hatujajaribu. Hatuwezi kuoana kabla hatujapima, haiwezekani, haiwezekani. Kwa mujibu wa kwake yeye utaona ni halali. Haleluya. Utaona ni halali. Lakini je, hilo jambo linakufaa? Au ukifanya utapishana na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka haya mambo yote yanafanya kazi kwa msukumo wa madhabahu za giza ili kuhakikisha na wewe unakuwa mateka wake. Haleluya. Madhabahu ya giza haiji kwako kukwambia na kuteka. Wanatumia vitu usivyovielewa kwenye ufahamu wako kukukamata na kukufunga. Haleluya.
Wanatumia vitu usivyovijua wewe kukushika na kukufunga. Hawatumii njia unayoijua. Mara kadhaa nimetolea mfano huu. Unapokuwa unatoroka shule, ulikuwa unapita njia ambayo walimu wanaijua. Lazima upite njia ambayo walimu hawajui kabisa, si ndio? Kwa hata shetani anapokuja kufunga mtu, haji kwa njia mtu anayoijua, anapita njia isiyojulikana. Mwisho wa siku mtu anakuja kujishangaa yuko ndani ya kifungo. Kimeingiaje hata yeye hajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Madhabahu za giza kazi yake ni kuleta mtindo wa maisha. Ni kuleta mtindo wa maisha. Zinalazimisha kuwe na mtindo wa maisha. Sasa hivi imefika mahali ukisikiliza watu huko mtaani wamekuwa na changamoto inayofanana. Haleluya. Wamekuwa na changamoto inayofanana. Wanawake msiba wao mkubwa hasa ambao tena unakuta hayuko kwenye ndoa. Wao wanaume wa siku hizi hawana nguvu za kiume. Wewe umejuaje? Na ndoa huna. Umeyataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanalalamikia maumbile. Oh, vibamia vibamia. Hapana. Wewe ndio una kisima. Na mwingine iko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama yeye angejitunza, angekutana na kibamia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Amekuwa onja onja. Sasa imeshakuwa mfumo, mtindo wa maisha. Kwa hiyo kuna mtu anasema na mimi ngoja nimjaribu fulani nione ni kabamia au ni hivyo vingine wanavyotaka wao. Anaenda anajaribu anajaribu anajaribu. Mwisho wa siku anajikuta mtindo wa maisha yake umeshageuka. Anaitwa malaya. Mtaa mzima unaanza kumtema mate. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Kifungo kikubwa kwa mabinti na vijana ni majini mahaba. Amen. Majini mahaba. Haya majini mahaba yanaingiaje? Majini mahaba yana madhabahu zao, na zile madhabahu zinafanya kazi zikiwa ziko pwani, ziko baharini na nyingine ziko nchi kavu. Tunaposema majini manake ni mapepo yenye makao katika maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo madhabahu zake ziko nchi kavu, ziko kwenye maji na pwani. Sasa yale ni mapepo yanayotafuta sana kukaa na watu na kuwasukuma watu kwenye zinaa. Hayaji, lazima yamesukumwa na madhabahu zao kule ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu watu hawajui, kuna vitu vingi vinavyoendelea kwenye maisha yao hawaelewi. Unashika simu yako, unaangalia pornography. Unaangalia siku ya kwanza, unaangalia siku ya pili, unaangalia siku ya tatu. Unaanza kujisikia na wewe uwe na mtu. Unajisikia uwe na mtu. Baada ya siku kadhaa unajikuta ukilala ulikuwa na mtu alafu haumjui ni nani. Au unamjua lakini mbona ni kama alikuwa halisi na mwili wangu umechafuka. Nini kimetokea? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza kuuliza nini kimetokea? Ni yale mapepo yamekuja kuvaa mwili. Lakini wanachokifanya kwanza, wanaachilia nguvu itakayokusukuma wewe mwenyewe kujitega na kunasa. Haleluya. Wakishanasa tu kwenye tabia zile, tayari umeingia kwenye mtindo wa maisha ambao sio wa kufaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeshawahi kusikia wanasema mtoto ana majini mahaba? Mtoto mdogo. Yale anafuata mtu mzima, si ndio? Yanafuata mtu mzima manake yanatengeneza mtindo wa maisha ambao watu wataufuata. Na wewe pasipo kujua unaanza kuvutiwa na huo mtindo wa maisha. Ukishavutiwa na ule mtindo wa maisha, tayari unamtenda Mungu dhambi. Ukimtenda Mungu dhambi, ulinzi wa kiungu unaondoka. Ulinzi wa kiungu ukiondoka, shida inaanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu aliwahi kuwa amepoteza siku moja, alipoteza pikipiki. Nikawa nasikia habari zinaongelewa habari zake kwamba ameibiwa. Kijana mdogo, nilimshangaa. Kijana mdogo kama alikuwa na miaka mingi basi 17 au 18. Akasema angekubali ningempeleka kwa mtaalamu wangu huyo. Hiyo inarudi. Moyoni nikasema huyu ni mtaalamu au ni mganga? Na kama ni mganga, imagine umeibiwa, Alafu uende kwa mganga tena kwa ajili ya kurudisha. Unaenda kupoteza na nafsi yako. Yaani ulipoteza mali, umepoteza na nafsi yako. Unapohangaikia kurudisha mali, unapoteza na nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye maisha ya wokovu, ili ukae sawa sawa na Mungu, lazima ukubali kuwa mwepesi. Kuna vya kuviacha. Vyote ni halali, lakini sio vyote vinavyokufaa. Haleluya. Haleluya. Wangapi wamewahi kucheza watoto wao hapa? Au umewahi kwenda sehemu wanacheza zile ngoma za unyago? Wangapi umeenda kucheza unyago? Kuna mtu ambaye kwenda kucheza unyago? Kimila kwa sisi wa Afrika kucheza unyago ni halali kabisa, si ndio? Kimila vijana wa kiume kupelekwa jando ni halali kabisa, si ndio? Lakini kiroho haikufai, ni mbaya kuliko unavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnapo mabinti wanavyochezwa, si ndio? Wanakutanishwa na makungwi, si ndio? Kungwi, si ndio? Kungwi anaenda kumfundisha mambo ya ndoa kule unyagoni. Ule unyago kwa ajili ya maandalizi ya sanaa ya ndoa. Tena sio sanaa, yani sanaa, niseme sanaa ya ndoa sawa. Nitakuwa sahihi kabisa nikisema sanaa ya ndoa. Maana kuna maisha ya ndoa afu kuna sanaa ya ndoa. Sanaa ya ndoa ni kufanya vitu vichache vichache vitakavyomvuta mwenza wako uendelee kuwa naye. Lakini maisha ya ndoa yanamhitaji Mungu totally. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule unyago ni halali kabisa na hauvunji sheria ya nchi. Ila haukufai. Kwa sababu presha yote ya unyago nyuma yake kuna madhabahu za giza. Hakuna unyago unaomalizika bila kufanyika mambo ya madawa madawa, mambo ya kimilamila. Haupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huku pwani kuna vigoma vile vinakesha, vigodoro kinakesha kwa jirani, kisa ana birthday, unakuja kualikwa, jirani birthday, na wewe huyo kwenye kijora, kiuno juu kama bendera, kuonesha ujirani, unashiriki. Ni kweli ni halali kwako kufanya, lakini je, linakujenga au linakubomoa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kipindi nafikiri serikali ilipiga marufuku, zilikuwa zinapita daladala zina kigoma. Yaani ikiwa inapita hiyo daladala humo ndani kuna kigoma, kama uko na mtoto unamgeuzia pembeni asione yanayoendelea. Nafikiri serikali ilipiga marufuku ule mchezo. Kwa mchezo wa hovyo sana. Wanawake wanakuwa wamening'iniza viuno madirishani. Shida tu. Lile jambo wakati wanalifanya wao ni halali. Lakini je, ni zuri kufanya? Linakufaa, linakujenga? Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kukwepana na madhabahu za giza kama hujajua kuchagua linalofaa na lisilofaa. Sio kuchagua jema na baya, huo ni mtihani mdogo sana. Ila kuchagua kati ya linalofaa na lisilofaa. Yanakuwa yote mema, lakini lipi liwe kipaumbele? Lipi liwe la kwanza na lipi liwe la mwisho? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ndo tunakutana na lile jambo Yesu alisema, mtu akitaka kunifuata, sharti la kwanza ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Haleluya. Haleluya. Kujikana maana yake kuna vitu kwa sababu tu havitaambatana na safari yako ya wokovu, unatakiwa kuachana navyo hata kama ni vizuri. Kuambatana na madhabahu ni gharama, asikwambie mtu. Haleluya. Mimi nimetokea kwenye baridi. Kule kwetu kuna kipindi maji ukiyashika hivi yanauma. Yaani kumkuta mtu ana siku tatu hajaoga sio swala la kuuliza. Sio jambo la kuuliza, yaani kuna baridi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba waoge watu, lakini ukioga kama huku unaoga tu hali ya hewa inakulazimisha. Kule hali ya hewa inakulazimisha kula, sio kuoga. Kuoga utafanya hiari. Kwa sababu hakuna joto la kulazimisha uoge. Na jasho halitoki. Bwana Yesu asifiwe. Ila kama umezoea usafi utaoga tu mara nyingi. Amen. Sasa maji yanauma. Kuna madhabahu ambazo huingii kuabudu kama hujaosha miguu. Just imagine na kale kakipupwe, kale ka ubaridi. Unaosha maji, miguu ya baridi, maji ya baridi, alafu unaingia ibadani, maji kuna baridi.
Alafu unakaa nusu saa kwenye hilo baridi na miguu imeipiga maji ya baridi, na ukiyagusa tu yanauma kama barafu. Alafu anatoka hapo anakuja nyumbani na anafanya mara 5 kwa kutwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu amejiambatanisha na madhabahu, imempa mfumo wa maisha ambao analazimika kuufuata. Na sisi tunapomjengea Mungu madhabahu kupitia jina la Yesu, tunapaswa kufuata neno la Mungu ambalo linatupa mtindo wa maisha. Haleluya. Biblia inasema msienende kama dunia inavyoenenda. Madhabahu ya Bwana wa majeshi haitaki kuchangamana na ulimwengu, inataka sisi tuwe chumvi ya ulimwengu. Tukikaa mahali pana dhambi, Mungu akituona tulete ladha. Tukikaa mahali pana giza, Mungu akituangalia aone pana nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi hatutakiwi kufanana na wao. Mtindo wa maisha yetu ni mtindo ambao Yesu ameupanda ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa madhabahu ya nuru, madhabahu ya Mungu aliye hai inatupa mtindo wa maisha ya kumtii Kristo. Haleluya. Maisha ya kumtii Kristo tofauti na mtindo wa maisha ya giza. Wao wanatii miungu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Madhabahu za giza zinalazimisha maisha. Kuna watu wanakuambia sijui hapa kama wako, lakini kuna mtu anakuambia mimi mganga wangu nikienda, naomba mtu anisaidie kutuliza watoto. Mganga wangu nikienda lazima niende na kuku. Lazima niende na kuku. Lazima niende na mbuzi. Wanalazimishwa kuishi hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale mmewahi kwenda kwa waganga, sidhani kama kuna mganga ambaye utaingia na viatu kwake. Eti yupo? Wote mnavua viatu. Kwenye maisha yangu niliwahi kwenda kwa mganga. Yule mganga, yani Mungu amuokoe tu. Maana nikisema apigwe atapigwa kweli. Ila tu Mungu amuokoe, maana naye ajue analofanya. Alinitembezea magoti kutoka getini kule mpaka hapa hivi. Tembea na magoti kabisa. Yaani natembea magoti. Kweli, yani nikikumbuka kile kitendo huwa kinaniuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nimeenda vizuri tu, tumeongea, tumeongea, anasema twende sasa madhabahuni. Vua viatu, nikavua. Kunja suruali, nikakunja. Twende piga magoti. Tukatembelea magoti wote, tunaenda tunakokotana kama mambuzi. Ni madhabahu ina masharti yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ubarikiwe na hiyo madhabahu lazima ufuate masharti ya madhabahu. Ili uinuliwe na hiyo madhabahu lazima ufuate masharti ya madhabahu. Ili madhabahu isimame kinyume cha adui zako lazima ufuate masharti ya madhabahu. Ili madhabahu iwe na sauti juu ya maisha yako lazima ufuate masharti ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tumekuwa na waombaji wengi. Tena niseme waombewaji. Waombaji wamekwama, hamna waombaji. Waombewaji. Watu hawataki kujifunza kuomba, wanataka kuombewa wapokee majibu waende. Sasa Mungu huwa hafanyi biashara ya hasara. Nataka nikuweke wazi. Mungu anafanya biashara ya faida. Haleluya. Na amesema mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Kwa hawezi kutufundisha kupata faida kama hahitaji faida. Mungu kukupa uende, yaani angekuwa anatoa tu chukua nenda, chukua nenda, chukua nenda, asingekuwa na watu. Kwa ili Mungu apate watu wanakuwa chini ya sauti yake, chini ya mapenzi yake, wanaotimiza mapenzi yake, kuna vitu analazimisha uvifanye. Haleluya. Haleluya. Wana wa Israeli walipokuwa Misri walikuwa wanaitwa watumwa. Amen. Si ndio? Walikuwa wanaitwa watumwa wa Farao, watumwa wa Misri. Mungu hakuwahi kuongea nao kitu chochote wakiwa Misri. Aliwaacha. Walipovuka bahari ya Shamu tu, akamwambia Musa tuna kiu. Musa akachukua, palikuwa na maji machungu akaponya wakanywa. Haleluya. Pale Mungu akaanza kutokea kwao taratibu, kwanza kujitambulisha, kujitambulisha, kujitambulisha. Sasa ni sawa na maisha ya wokovu. Ukiona mtu anaenda anaomba Mungu moja mbili tatu, anapokea, anarudi kuendelea na ukahaba. Mungu moja mbili tatu, anapokea, anarudi kuendelea na ulevi. Mungu moja mbili tatu, anapokea. Huyu mtu bado yuko Misri. Kwa Mungu anachokifanya, anaachilia mapigo kwa Farao. Anapiga Farao siku moja. Farao anapigwa, anarudi. Ah, Mungu amenitendea Bwana. Na sigara mdomoni. Mungu amenitendea Bwana. Pombe inaendelea.
Tena atarudi, Mungu atamtendea jingine. Huo ni wakati ambao Mungu anapiga tu maadui, anawatetemesha. Lakini kuna wakati Mungu anataka yeye aseme na wewe. Kuna wakati Mungu anataka ajitambulishe kwako. Haleluya. Akikuvusha eneo fulani, yani kuvuka bahari ya Shamu, ukifika mahali unapohitaji kumjua, hapo ndio anakuelekeza nijengee madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nijengee madhabahu. Ukinijengea madhabahu, nitasema na wewe moja kwa moja kutoka madhabahuni. Nitazungumza na wewe kutoka madhabahuni. Nitakaa na wewe madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Huwezi kuishi maisha ya kabla hujamjua Mungu baada ya kuwa umeshamjua na ukawa salama. Haiwezekani. Hauwezi kuishi maisha ya kabla haujamjua Mungu baada ya kuwa umeshamjua. Yaani wakati umemjua Mungu, tafadhali jilinde. Haleluya. Siku unapofanya kosa moja, kama ni kupigwa utapigwa kweli kweli. Yaani ni heri usingejua hizi habari. Umekubali kumfuata Yesu kubadilisha mtindo wa maisha. Ishi kwenye huo mtindo mpya. Ukishindwa, wakirudi mara ya pili, wanakumaliza kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakumaliza kabisa. Nimeona watu wa namna hiyo walikuwa wameokoka. Mimi nakuwa ninaona ni vijana wa moto kanisani. Walipoacha wokovu, shetani aliwaburuta. Saizi wengine wamekufa, wengine wamezeeka kabla ya wakati. Haleluya. Mimi mwenyewe ni ushuhuda hai. Nilipokuwa mdogo nilikuwa na wazazi wangu wananichukua kanisani, tunarudi. Mama yangu alianza kunifundisha kufunga nikiwa darasa la 6 kama sikosei. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipofika form 2 nikakata kamba, nikaanza kujiona mjanja. Siku moja nakumbuka nilikuwa nimenunua cadet. Babangu akaniangalia akasema, "Yaani hapo sasa hivi umevalia kiunoni vizuri. Nashangaa umeanza kuvaa mlegezo." Nilishusha mbele yake. Nikamwambia kama hivi. Alafu nikaishusha nikaiweka huko. Kama hivi. Akaniangalia, akatikisa kichwa akaingia ndani. Kumbe nimekosea. Siku kadhaa baadaye najikuta napenda nivalie mle mle nilipomuonesha baba. Bwana Yesu asifiwe. Kilichofuata nikaanza kuishi maisha ya uharibifu mpaka Yesu alipokuja kunikumbuka tena kwa mara nyingine kwa ajili ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na hapo mimi niliponea chupuchupu. Wenzangu nikisema nikupe lile kundi nilikuwa nalo, wazima ni wa kuhesabu. Na kama sio wa kuhesabu basi wamekufa wameisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama sio wa kuhesabu wamekufa wameisha. Kwa hiyo unapokuwa umeshamjua Mungu, jilinde usiishi maisha ya watu ambao hawajamjua Mungu. Jilinde. Amen. Usiwe na shauku ya kupata vitu kuliko mapenzi ya Mungu. Shauku ikizidi huwa inageuka kuwa kimungu chako. Shauku ikizidi inageuka kuwa mtego. Hamu imezidi, imepitiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia hivi, unaona mambo hayaendi. Lakini shauku yako, ningekuwa na kagari, ningekuwa na nyumba, ningekuwa na hiki na hiki na hiki. Siku unakuja unakutana na tapeli. Hapa unaweka 500,000 tu, ukiweka 500,000 unapata faida milioni 2, ukiweka milioni 2 unapata faida milioni 10. Unashawishika. 500,000 tu, unaenda kukopa. Unasema ukiweka 500,000 unapata milioni 2, ukiweka 500,000 yenyewe imeliwa. Kumbe alikuwa tapeli. Aliingilia tamaa yako mwenyewe. Shauku ilizidi. Bwana Yesu asifiwe. Shauku ikizidi huwezi kujizuia. Kujizuia haiwezekani. Shauku ni sawa na kiu ya maji. Kiu ya maji ikizidi, ukiona hata maji machafu unatamani uyalambe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa shauku ikizidi maishani mwako kuliko mapenzi ya Mungu, kumkosea Mungu ni kufumba na kufumbua. Alafu ukishamkosea Mungu wamekupata, wakikupata hauko salama tena. Haleluya. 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 Hatari kubwa unaweza kukutana nayo unapokuwa karibu na mazingira ya madhabahu za giza ni kulazimisha uishi maisha tofauti na Mungu wako.
Ili wapate namna ya kukunasa na kufarakanisha na Mungu ili kurudia maisha yale ya zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Israeli wametoka, wana wa Israeli wametolewa kwenye nchi yao Israeli, wamepelekwa Babeli kwenye nchi ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Wamepelekwa Babeli kwenye nchi ya utumwa, maana walichukuliwa na Wakaldayo wakapelekwa Babeli kwenye nchi ya utumwa. Wakiwa wanaishi kwenye nchi ya utumwa, kumbuka kule wao ni taifa ambalo liko chini ya mamlaka nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Liko chini ya mamlaka nyingine. Sasa ile mamlaka ambayo iko pale inaamua vyote kwenye nchi yao. Haleluya. Sawa na watu ambao wametoka nje ya nchi, nje ya Tanzania, yuko Tanzania sasa. Huyu mtu itabidi asherekee mwenge wa uhuru hata kama hujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu itabidi asherekee muungano tarehe 26 mwezi wa 4 hata kama hajui. Huyu mtu atasherekea 9 Disemba uhuru hata kama hajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Amekubali kukaa ndani ya Tanzania. Amen. Sasa wana wa Israeli waliacha madhabahu ya Mungu, waliacha Yerusalemu, waliacha hekalu la Sulemani, wakabebwa mateka, wakapelekwa katika nchi ya Ukaldayo, wakapeleka katika nchi ya Babeli. Kule Babeli muamuzi ni mfalme wa nchi ya Babeli, sio mfalme wa Israeli. Kumbuka mfalme wa Israeli alikuwa ametekwa, ametobolewa macho. Haleluya. Kwa hiyo mfalme wao haamui chochote ila mfalme wa Babeli. Ikafika mahali kwa sababu wako karibu na madhabahu za Babeli, madhabahu za Babeli zinawalazimisha kuabudu miungu ya Wababeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu za Babeli zinawalazimisha kuabudu miungu ya watu wa Babeli. Kilichofanyika ni kwamba wakatengenezewa mazingira ya wao kuabudu miungu ya Babeli. Mazingira ya wao kuabudu miungu ya Babeli yalikujaje? Ilitokea wakati ule wakaleta mashtaka kwa mfalme. Haleluya. Wakaleta mashtaka kwa mfalme. Mfalme, weka sanamu. Kwenye hili sanamu kila mtu aabudu kwa mwezi mzima. Ole wake atakayeabudu mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mtu atatiwa katika tanuri la moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo ni kuwalazimisha wana wa Israeli wasije wakamkumbuka Mungu wao ila Mungu wa Babeli. Na wasipomkumbuka Mungu wao, nyakati za kufunguliwa kwao zilikuwa zimefika. Miaka 70 ya kukombolewa ya uhuru ilikuwa imefika. Sasa kwa sababu miaka imefika, shetani anachokitaka waabudu miungu ya Babeli, Mungu agaili asiwatoe tena Babeli. Haleluya. Mfalme akainuka. Mfalme akainuka. Inatakiwa niabudiwe kwa siku 30. Haleluya. Tamko likatoka. Mashtaka yamewekwa, mfalme katia muhuri. Wanakuja kusikia vijana wakasema, mfalme, kuliko tukuabudu wewe, sisi watatu bora tufe. Kama Mungu atashindwa kutuokoa na mkono wako basi, lakini swala la kukuabudu wewe sisi hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Imagine Israeli wote waliinama kasoro vijana watatu. Alafu Daniel alikuwa kwenye huku kwenye bodi ya mawaziri. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko kwa mawaziri, huko amesimama mawaziri, anaona vijana wake watatu na marafiki zake wanatakiwa kwenda kunyongwa. Anawashangaa. Alafu vijana wana ujasiri wanasema, wewe, yani bora moto, sio sanamu. Walipotupwa kwenye tanuru la moto, anatokea mtu wanne ambaye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuja kuwaokoa. Haleluya. Haleluya. Wakasema okay, vijana wameshinda. Bado hii Daniel, huyu Daniel ni mkuu wa wachawi na alikuwa mkuu wa wachawi na waganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Walimpa hicho cheo sio kwamba alikuwa mchawi, kwa sababu alimuona ana nguvu za Mungu. Amen. Wakasema sasa huyu a control mambo yote ya kiroho hapa. Huyu ndio mkubwa. Mambo yote ya kiroho yeye ndio atakuwa mkubwa. Haleluya. Haleluya. Na yeye wakamletea mashtaka. Wakasema asiombe mtu kwa Mungu yeyote kwa siku 30. Amen. Asiombe mtu kwa Mungu yeyote. Asiombe mtu kwa Mungu yeyote isipokuwa kwa miungu yetu, kwa sanamu. Wakamkuta Daniel akafungua na dirisha wawe wanaona. Lakini sio tu wawe wanaona, Sulemani wakati amejenga hekalu alimwambia Mungu, yeyote atakayeomba kukabili Yerusalemu, Mungu atamsikia. Kwa hiyo alifungua dirisha kukabili Yerusalemu. Akawa anaomba asubuhi, anaomba mchana, anaomba jioni, mara tatu kwa siku. Wakamkamata, tia kwenye tundu la simba, alafu simba wakumtafuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yale mateso yote ya Daniel, mateso yote ya Meshach, Shadrach na Abednego ni kwa sababu walikuwa karibu na madhabahu za giza. Walikuwa karibu na madhabahu ya miungu ya Babeli. Haleluya. Wakati wa mfalme Ahabu, Ahabu ameoa mwanamke Yezebeli. Yezebeli baba yake alikuwa kuhani wa miungu, kuhani wa mungu Baali. Ameingia ikulu, madhabahu ya Baali imejengwa ikulu. Kilichofanyika, ile madhabahu inataka kulazimisha taifa zima waabudu Baali. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakiabudu Baali, Mungu anakaa mbali. Mungu akikaa mbali, nini kinafuata? Ni kupigwa na kuharibiwa maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokutana na madhabahu yeyote isiyo ya Mungu wako, chagua lililo jema katikati ya hayo mema. Amen. Usiambatane na hayo madhabahu kwa namna yoyote ile. Amen. Kuna mama mmoja niliwahi kuwa namuombea siku moja. Wakati namuombea, Mungu akaniambia huyu alishiriki ibada ya mizimu. Nikamuuliza, ulishawahi kushiriki ibada ya matambiko na nini? Akasema mimi binafsi sijawahi kutambika, ila kuna watu walikuwa wanatambika wakaniomba vyombo vyangu walie chakula. Basi ulishiriki mama, ulitoa sadaka, sahani zako zililiwa chakula pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Tumalizie kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka 34:13 na kitabu cha Kumbukumbu ya Torati. Kutoka 34:13. 34:13. Biblia inasema hivi: bali utabomoa madhabahu zao na kuvunjavunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao. Ngoja niangalie, nianzie mstari wa 11 ili angalau tuelewe vizuri. Liangalie neno hili ninalokuamuru leo. Tazama, mbele yako namtoa Mwamori na Mkanaani na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Ujihadhari nafsi yako, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoienda, lisiwe mtego katikati yako, bali utabomoa madhabahu zao na kuyavunjavunja na kuvunjavunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao. Mstari wa 14, maana hutamwabudu Mungu mwingine kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu. Haleluya. Na upande wa giza wanajua Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Ukimuudhi kidogo tu anakuacha na zote. Haleluya. Yaani ukikosea kidogo Mungu anafuta yote mema. Yaani kama una mema ulifanya anakufutia. Kosa moja, si unafahamu kosa linafuta wema wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ni Mungu mwenye wivu. Mungu mwenye wivu hataki mchezo. Akawaambia, nimewapa nchi hiyo Kanaani, kuna watu wanakaa, hao watu wana miungu, hao watu wana madhabahu wanazo, wanafanya ibada. Sasa msiende mkaabudu kwenye zile madhabahu. Cha kufanya vunja. Cha kufanya msichangamane na madhabahu zao. Cha kufanya msiingie kwenye ibada zao. Cha kufanya msikae pamoja nao wakati wa ibada zao. Jitengeni na ibada zao, vunja madhabahu zao, haribu mifumo yao ya ibada, alafu mwabuduni Mungu aliye hai. Neno hili lisidondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa kwenye eneo la madhabahu huko mtaani ziko nyingi. Ziko nyingi, kuna shughuli nyingi sana zinaendelea. Nyingi, nyingi zake zinakuwa zimepandikizwa na madhabahu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Tumalizie kitabu cha Torati 7, Kumbukumbu ya Torati 7:5 na 12:3. 7:5. Biblia inasema, Lakini watendeni hivi: zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote, bali kwa sababu Bwana anawapenda na kwa sababu alitaka kutimiza uapo wake aliowaapia baba zenu, ndiyo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu kwa Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akawakomboa katika nyumba ya utumwa katika mkono wa Farao mfalme wa Misri. Haleluya. Hutakiwi kuyaishi maisha ya kabla hujaokoka baada ya kuokoka. Hutakiwi kuyaishi maisha ya kabla hujamjua Mungu baada ya kumjua Mungu. Hutakiwi kujiambatanisha na madhabahu mbali na madhabahu ya Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali popote asipoabudiwa Yesu, mahali popote asipoabudiwa Yesu, nataka nikuweke wazi. Mahali popote asipoabudiwa nani? Ukiona katika ibada Yesu hatajwi, hapo hata Mungu hayupo. Amen. Hiyo madhabahu achana nayo, haikufai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana watu wa Mungu? Haleluya. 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 Zivunjeni madhabahu zao, msiambatane nao. Kuna wale mmetokea kwenye nyumba ambazo inapata shida kidogo, baba ameleta mganga. Sasa hapa wote inabidi tunywe dawa yake, huwa anachemsha dawa. Kama sio kunywa dawa basi mnafukizwa. Mganga anaweka madawa pale, inama, funikwa shuka, mnafukizwa. Haleluya. Wakati wa corona walileta mtindo wakasema unaenda unafukiza hapo, unafukiza. Mimi binafsi sikufukiza. Haleluya. Sikufukiza. Na kipindi kile nilikuwa nimeanzisha huduma mbali sana na nyumbani, ambako ilikuwa inanilazimu kusafiri kila weekend. Watu wanafungiwa ndani, mimi nasafiri. Mabasi empty. Yaani wenye mabasi akipaki asubuhi linakuja kuondoka saa 5 au saa 6 na bado halijajaa. Watu wameambiwa kaa nyumbani. Wewe unaona banana nalo hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa ninasafiri kila weekend, ninaenda kuhudumia watu. Naenda kuhudumia watu. Naenda kuhudumia. Watu wanajifukiza, mimi nikasema sitajifukiza kwa jina la Yesu. Vikawekwa mahospitalini vibanda vya kujifukiza, vinawekwa madawa ya kienyeji, mtu anafika anajifukiza. Tena nje ya hospitali unaona kuna kibanda kabisa, mamitungi yamewekwa, midawa inachemshwa, mvuke unajazwa kwenye kajumba, watu wanaingia. Anakaa, anatoka hapo anavuja jasho tu. Wewe unaona ni kitu cha kawaida? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa mila za kabila letu, kabila langu, mtoto akizaliwa lazima kuna dawa anapewa. Zinaitwa za baridi. Hizo dawa zinaitwa za baridi, hivyo hivyo zinaitwa za baridi. Mimi sijawahi kupewa. Sijawahi na watoto wangu hawajawahi kunywa. Na hakuna aliyewahi kupata degedege. Na mimi sijawahi kupata degedege. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa muoga, yani zile madhabahu za giza kwa sababu zinatulazimisha kwenda kwenye mfumo wa maisha wanaotaka wao ili watunase. Wanapanda hofu. Amen. Amen. Mimi nataka uondoke na neno hili. Ndani yake ndimo limo kuwamo uzima. Na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, wala giza halikuiweza. Yaani sikufundishi juu ya madhabahu kukutisha. Nataka nikuoneshe jinsi ulivyo na nguvu. Ndani yako umo uzima. Huo uzima ni nuru. Na hiyo nuru inang'aa gizani, wala giza halitakuweza. Haleluya. Hilo neno likae ndani yako, mimi ni nuru, hakuna giza la kunifunika. Haleluya. Weka ndani, hakuna giza la kunifunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ufahamu wako uwe active. Ufahamu wako uwe active kutofautisha kati ya mema na mema. Wakati wanayafanya, wanayatangaza, unaiona ni mema, lakini si mema sana kwako. Hayafai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Unapokea mtu wa Mungu? Unaelewa? Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 3 ndio wa mwisho huu.
Nitaanzia mstari wa kwanza. Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako, uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayowamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukienda kwenye mifumo ya dini ya Ukristo, sio mifumo ya wokovu.